Akanambia kaa tayari, eda utalikaa mwezi huu hutotoboa, utalikaa mumeo atafuta kuuliwa.
Aliuawa kinyama, yani alikatwa kitu shingo kabisa, sehemu za rasi.
Alitajwa na kudaiwa kuwa jasusi nambari 1 wa serikali ya Marekani na Israel. Kuuawa kwake kulikuwa pigo kwa serikali ya Kenya. Hii ni hadithi ya Ahmed Bakhshuwein.
Baba na mama waliniusia, ewe kijana, kuwa mwanangu jione dunia ina mambo yao siku yasikiza. Sasa mimi najuta, kweli najionea, dunia ina mambo, dunia ina mambo, dunia ina mambo, dunia ina mambo, dunia ina mambo. Kiwa nacho leo, marafiki ni wengi sana, watakusifu wewe kijana mzuri. Dunia ina mambo, dunia ina mambo, dunia ina mambo.
Ahmed Abdallah Bakhshuwein ndilo jina lake. Kwa wana Malindi ni mfanyi biashara mashuhuri, lakini kwa baadhi ya marafiki zake wa karibu na asasi za usalama anafahamika kama jasusi nambari 1 mwenye sifa kedekede na aliyehofiwa na wafuasi wa Al-Shabaab. Miaka ya nyuma alijiunga na kutumikia kikosi cha GSU, mahala ambapo alionekana kama mlengaji shabaha mashuhuri na afisa aliyeonekana kuwajibika katika utendakazi wake. Akiwa kazini, serikali za Marekani na Israel zilimmezea mate na kuanza kumpa mafunzo ya hali ya juu nchini Israel, Uingereza na hata Marekani. Ahmed Bakhshuwein alinolewa vizuri na kujipata kuwa afisa nambari 1 mchapakazi na chaguo la Wamarekani. Chaguo la kuwafanyia kazi ya ujasusi na kujaribu kuingia ndani ya machimbo ya Al-Shabaab nchini Somalia. Kutokana na utendakazi wake, aliyekuwa balozi wa Marekani nchini Johnny Carson alimpa cheti na kumsajili rasmi kuanza kufanya kazi na idara ya ukachero ya Marekani FBI akishirikiana na majasusi wa Israel almaarufu Mossad pamoja na idara ya ujasusi ya Uingereza MI6. Ajenda yake kuu ilikuwa ya kumuwinda kinara na mwakilishi wa Osama bin Laden barani Afrika Mohamed Fazul, aliyekuwa mwiba kwa serikali zote husika, kando na kudaiwa kuhusika na mashambulizi ya kinyama mjini Nairobi mwaka wa 1997. Mashambulizi yaliyosababisha mauaji ya Wakenya zaidi ya 200 na majeruhi chungu nzima.
Kuletwa vita kwetu sisi watu wenye amani, hatujui ni kwa nini. Watu wa Kenya hawana vita na mtu wowote. Nasema pole kwa wananchi ambao hawakuwa na hatia na waliumia, wengine walikufa. Natoa rambirambi zangu kwa wale ambao wanapendwa na jamii yao, ambao hawakujua wataondoka dunia hii. Nataka kushukuru nyinyi nyote mlio hapa, mliowahi kusaidia mtu wowote ambaye alikuwa na taabu, kumwezesha kila mmoja afikie hospitali.
Ahmed alijipata na majukumu ya kuwawinda washukiwa wakuu wa ugaidi, na hapa ndipo alianza kujulikana na wandani wa Al-Shabaab.
Sawia na wana FBI wa Marekani, baadhi ya familia yake akiwemo mke wake hawakuwa wakijua kazi aliyokuwa akifanya.
Tamdescribe kama mtu mcheshi, mkarimu, kwapenda sana jokes, yani kama hivyo, yani mtu mzuri. Nilikuwa namjua kama ni police reservist.
Double agentry has a very long and convoluted history since around the 17th century. And one of the core issues why they tend to keep their family outside their day-to-day affairs is, of course, the risks that are attendant to the work that they do. These are people who are very strict in, I mean, who hold a very high privacy code for their family members and the people who are next to them.
Alikuwa tu akipenda kunambia pale mwanzo mwanzo tu nisipende kujiintroduce kwa jina lake, manake kuhofia mimi pengine.
Katika harakati zake, Ahmed Bakhshuwein alipiga kambi katika maeneo ya Lamu na Kiunga, huku akijaribu kuwatumia baadhi ya wenyeji kama wapelelezi wake, kando na kuwalipa. Inakisiwa kuwa kwa wakati mmoja alijizatiti vilivyo kuhakikisha kukamatwa kwa Fazul kabla ya mtego wake kumkosa Fazul alipoingia Malindi kutafuta matibabu na kuondoka nchini mara moja. Bakhshuwein anadaiwa kushirikiana na baadhi ya maafisa wa FBI wa Marekani na mara kwa mara walimjia nyumbani kwake Malindi kuandaa mikakati ya kukabiliana na Al-Shabaab.
Kwa wakija, walikuwa wakija. Walikuja kitambo kidogo. Kuna mmoja huwa yuaja ndo sana, huyo ni pia kama rafiki yake pia.
Katika operesheni yake vijana wengi waliuawa huku wengine wakitoweka katika njia isiyoeleweka, huku baadhi ya familia husika wakianza kumlaumu. Baada ya kushindwa kuwafikia Al-Shabaab, Bakhshuwein aliashiria kutumia dini kama chambo. Tofauti na Al-Shabaab, Bakhshuwein aliamua kumtumia mwalimu wa dini wa madrasa kwa jina la Faiz Mohamed kuwafikia wana Al-Shabaab. Faiz Mohamed alikuwa mwalimu wa madrasa na mtu aliyeheshimika na kutambulika na wengi mjini Malindi. Alipenda dini na ndiposa Ahmed Bakhshuwein alimuona kuwa chaguo bora katika makazi yake. Kazi ya kwanza aliyotakiwa kuifanya Faiz ni kuwa daraja kati ya Al-Shabaab na vijana wa Kenya. Je, alifaulu? Usicheze mbali, nitarejea baada ya muda mfupi.